Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wakiandika Lisa, King of the West Magic Attraction, tuko na Snura.
Kitambo kidogo kwenye jukwaa kama hivi.
Labda hatujapata bahati ya kukutana na nyinyi, lakini nakuwepo mara kwa mara.
Okay, sawa. Tunazungumzia matamasha makubwa kama haya ambayo watu wengi wamekuwa kuingia. Tunajua performance yako, balaa lako. Watu wamekumisi sana. Show yako leo unaizungumziaje?
Show yangu ya leo inaitwa Fupi Tamu. Yeah. Show ya leo ni fupi tamu, sijafanya show ndefu. Yaani show fulani hivi simple lakini kali.
Sawa. Tukimwangalia Snura wa miaka kadhaa nyuma alikuwa anafanya poa sana. Nowadays pia anafanya poa. Lakini watu wamemiss ile Shindu, wamemiss ngoma zako zile ambazo zilikuwa zinatamba kipindi kile kama wamekuchoka, sio tumevurugwa. Lini zinarudi tena?
Labda pengine kutokana na nimeng'ang'ania kidogo kwenye mziki huu wa singeli. Ndio maana ngoma kama nimevurugwa na majanga majanga zile kama watu wamemiss.
Majanga.
Nafikiri hata hicho kitu na sisi tumekiona, mimi na management yangu, na tuko mbioni kutengeneza ngoma kama zile. Angalau hata moja tu hivi kwanza ili watu waliomisi wa enjoy.
Bana Snura, tumekuwa tunaona wasanii wa kiume wanaandaa matamasha kama hivi, labda kina Harmonize, kina Diamond, kina Rayvanny. Wasanii wa kike ni mara chache sasa sana kuona wanaandaa matamasha kama haya, wanawapa fursa watu wengine. Nyinyi mnafeli wapi?
Kiukweli niseme hivi, labda pengine hujafuatilia vizuri. Lakini wasanii wa kike pia wapo ambao wanaandaa kama Nandy, umeshanielewa?
Kama Nandy.
Kwa hiyo ukijumlisha wasanii wa kiume ambao wanaandaa pia ni wachache, sio wengi. Ila kwa wingi waliokuwepo nao tunaweza tukakompea na udogo wa wanawake waliokuwepo. Pia tunaweza tukawa tuko ngoma draw tu, kwa sababu hao wenzetu wako wengi sana. Kwa hiyo labda kwenye kuandaa basi na wao wangekuwa wengi sana, lakini ni wachache. Sisi tuko wachache na wanaoandaa ni wachache. Kwa hiyo mimi naona ngoma draw tu.
Okay, sawa. Kwa ukubwa ambao nowadays muziki umekuwa na upinzani sana, kumekuwa kuna matimu hivi na hivi. Snura yeye ni msanii wa kike ambaye hajajenga kwenye utimu. Unaogopa kukubali kwamba unamshabikia msanii fulani labda katika muziki, katika career yako?
Hapana, mimi siogopi chochote, ila mimi sio mtu wa kufata mkumbo. Sasa nakuwa upande huu, upande ule umenifanya nini? Nimegombana naye nini? Kanikosea wapi? Na ndio maana mimi sina timu, kwa sababu mimi sio mtu wa kufuata mkumbo. Wengine wanakuwa na matimu, sio kwamba upande mwingine umewakosea au wana ugomvi nao, bali wanafuata mkumbo kwamba aonekane tu kwamba na yeye yuko hivi. Mimi sio muoga. Sasa wale tena ndo waoga wanaofanya hivyo. Mimi sio muoga. Mimi naishi vile ambavyo mimi naona ni sahihi. Kwanza mimi ni mtoto wa Kiislamu. Hata kama nafanya mziki na mziki haujaruhusiwa na Mwenyezi Mungu, ila kuna vitu ambavyo viko havinisaidii chochote, sina ulazima wa kuvifanya. Kwa nini niwatenge wenzangu? Kwamba nimpende huyu, huyu nimtenge? Hapana, mziki nafanya kwa sababu natafuta riziki. Nikimnunia mtu mwingine natafuta nini? Sina tafuta shari, natafuta bifu. Kwa nini mimi niwe mtafuta shari? Kwa nini niwe mtafuta mabifu? Mimi siishi hivyo.
Sawa, hongera kwanza Snura. Mimi ni shabiki yako sana kufuatilia. Mimi sijai kumuona Snura ni mtu wa stunt, kutengeneza kiki, kutengeneza attention, eti ili mambo yake aende. Umekuwa ukifanya muziki wako vizuri sana na kiustadi sana. Lakini Snura ni mtata tu pale utakapomkorofisha. Hivi kwa nini uwezaje kukaa kimya? Ukisikia labda someone msanii mwenzako wa kike na nini anakukorofisha?
Mimi nakaaga sana kimya. Labda pia katika kunifuatilia kuna vitu vimekupita. Umekutana na pale ambapo nimechoka. Nasemaga hivi, ndoo ya maji ile, chukua kile kile kizibo cha soda kile, kijaze, tia kwenye ndoo, jaza tena, tia kwenye ndoo, jaza tena. Ile ndoo ikijaa inafanyaje? Inamwagika. Ndo mimi nilivyo. Mimi yani niko hivyo kwenye maisha yangu, hata kwenye mahusiano yangu mimi navumilia sana. Utanifinya, nitasema haya asante. Utanifinya tena, haya asante. Mwisho sasa mwili wote umeumaliza, unanitoa vidonda. Hapo ndo nitaongea. Nachelewa sana kuongea.
Okay, sawa. Heshima ambayo wanakupa dogo zako unastahili, una deserve. Tumeona kina Zuhura, kina Zuchu. Nasema heshima ambayo unapewa unastahili nayo, ama kama kuna namna kuna wasanii bado wanakuvimbia dada yao?
Yaani heshima ninayopewa na
Wasanii wenzako, wasanii ambao wamekukuta katika game wanakuheshimu kama unavyo deserve au wanakuvimbia?
alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sio walionikuta, hata niliowakuta. Ukinikuta mimi na msanii ambaye kaanza, mimi sifikiri kuanza mziki, jinsi ninavyokuwa naye, Huwezi kuamini. Yaani mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wasanii wenzangu tunaheshimiana sana. Alafu nina bahati kila mtu ananiheshimu kama dada. Yeah.
Hivi ni msanii gani au ni mtu gani akiwa na tabia fulani hawezi kuwa rafiki yake Snura kabisa?
Tabia mbaya ni nyingi.
Lakini kuna moja ambayo labda inakukera zaidi Snura. Yaani hupendi kuentertain hiyo kitu. Yaani ukishaona mtu ana tabia hizo unaachana naye.
Kwa sababu tabia zingine nitazisema nitakuwa kama nawakera watu, lakini mimi kwa upande wangu nakuwa sizipendi. Na siwezi kuwa na rafiki wa design hiyo. Ila pia sipendi mtu muongo, sipendi mtu anayependa kumrudisha mwenzie nyuma. Lakini pia hii siwezi kusema sipendi kiivo, ila mimi siwezani na mtu anayependa kutoka sana, siwezani naye. Kwa sababu mimi sio mtu wa kutoka toka sana. Mimi na kutoka toka vitu viwili tofauti.
Okay, sawa. Hizo ni tabia ambazo hazipendi. Lakini wanawake wameonekana ni kwamba mnachukiana sana, na kuna baadhi ya wasanii wa kike wanalalamika kwamba wanawake hambebani. Hii still bado inaendelea kwako wewe?
Mimi kwa upande wangu siwezi kusema na uwezo wa kumchukua msanii mwenzangu nikambeba. Hapana. Mimi mwenyewe mgongo wangu mbovu, nitambebaje mtu? Nikiwa na maana kwamba mimi mwenyewe nategemea management yangu. Sasa leo hii nambebaje mtu? Labda management yangu iamue kumchukua kumbeba, lakini sio mimi. Sina uwezo, haimaanishi kwamba simpendi ama hapana. Ila naweza kumsupport tu. Labda ametoa kazi yake, umeelewa? Labda ameandaa show yake. Yaani kuna zile support ambazo naona ziko ndani ya uwezo wangu.
Bana Snura, umri unaenda na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao hupendi matatizo na watu. Mashabiki zako wengi sana, napenda kusoma comment, ni watu ambao wanapenda kukuona wewe na Shilole ukimaliza matatizo yenu. Inakuwaje?
Sina matatizo na mtu yoyote. Sio huyo tu, yoyote. Sina. Yaani tena wajue mimi sina matatizo na mtu yoyote.
Ila wao ndo wana matatizo na wewe.
Sasa kama wao wanayo, mimi nitawafanya nini? Naweza kubadilisha wasiwe nayo?
Wafanyaje?
Mimi midhali sina na Mwenyezi Mungu anajua moyo wangu swafi, inatosha.
Lakini vile ambavyo mnapigana pigana vijembe Instagram na nini, Snura tunamaliza lini?
Labda kwa mfano kama kijembe gani unahisi nimempiga nacho?
Kuna nyimbo imetoka hivi karibuni umeimba. Watu wameidedicate kwa mtu fulani.
Watu, sio mimi, watu. Kwa hiyo inabidi waulize watu, sio mimi. Mimi sijampiga kijembe mtu. Mimi ni msanii, nimetengeneza ubunifu wangu. Sasa ambaye anajaji yeye kwamba nimemfanyia fulani, yeye ndo anatakiwa aulizwe vizuri, atoe vigezo.
Okay, sawa. Swali la mwisho kwako. Unafungua milango kwa yani unaruhusu marafiki wapi aje katika maisha yako?
Mimi kila mtu ni rafiki yangu. Siwezi kusema eti nafungua mlango marafiki njoo. Hata wewe unaweza kuwa rafiki yangu. Yeah.
Nashukuru sana.
Haya.